Oh, mganga huyo, mganga huyo ana
Oa, oa. Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo.
Samanini sana ndugu zetu. Kwanza kabisa niwashukuru kwa wema wenu ambao mmeweza kuonyesha juu yetu. Tunawashukuru sana. Ila tulikuwa tuna ombi moja kama hamtojali.
Ombi gani hilo?
Kama mnavyojua sisi hapa kijijini ni wageni. Umeona? Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano mtusaidie hifadhi hata japo hata siku moja tu, ili kesho asubuhi tukiamka turudi zetu kijijini kwetu.
Diladi. Mimi naona wageni ungeenda nao nyumbani kwenu.
Unaonaje ukaenda nao wewe? Eh? Maana kwenu pale ujue vyakula vingi ujue. Afu isitoshe nyumba kubwa ile.
Diladi, wewe una moyo wa huruma sana rafiki yangu. Ningeomba ungeenda nao hawa leo.
Ah, kaka, wewe ndio unamoa huruma zaidi yangu mimi kaka, eh? Ujue usingokupoea wasingeenda kwa mganga ujue, au sio? Mimi naona ungeenda nao tu. Isitoshe afu kwenu pale vyakula vingi, eh? Hifadhi ipo pale. Ungeenda nao tu.
Basi mambo yasiwe marefu sana au tusiongee kwa kirefu. Twende nyumbani kwetu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Sawa.
Asanteni. Tuondoke mdogo wangu.
Twende.
Wewe unaonekana kwenye kikao cha wanaume uzuri yake. Mwenye machozi tika tika. Upeniuzi. Huyo. Vipi udugu?
Mganga Bisho, niko tayari.
Uko tayari. Basi twende.
Hivi mke wangu, mbona jambo kama vile umelipania pania sana? Unanidhalilisha ujue. Hebu angalia kule barabarani. Kila mtu kaona mwili wako. Hebu angalia tena hapa. Mdogo wangu angekuwa mimi kaka yake angenichukuliaje mimi?
Shwe, barabarani alikuwa uchi mpaka useme amedhalilika.
Kaa kimya wewe.
Wasikia? Huyu mmeo ana shobo. Mimi nimewasaidia kitu cha kwanza kimetiki. Hichi cha pili inaonekana na kielele. Ah, basi ngoja mimi niondoke.
Mganga,
Abe, eti abe.
naomba unisaidie mganga.
Wewe niambie hautaki?
Nataka.
Hautaki?
Nataka.
Sasa mkeo anautaka.
Mke wangu,
Be, so mimi mke wake.
kweli mimi na shida ya mtoto. Ila hii sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Unatoa utu wako kwa huyu
Nyatelo. Ay, malizia. Mpumbavu, mimi mpumbavu. Umeona anavyonitusi mmeo? Shobo huyo. Ana shobo, mimi nakwambiaga usimlete tena kilingeni kwangu. Uje mwenyewe. Kwa kama hutaki mimi niondoke, hautaki?
Nendeni.
Kama unataka basi fanya hivi. Aigo.
Aigo.
Umekaza bwana. Unakuwa kama uelewi hivi tu. Aigo, legea kidogo. Aigo.
Aigo.
Kakubali. Nawatesa. Lakini ndo nawasaidia. Tuzame ndani. Wasikia? Utachezea hapa hapa, utachezea kule mbali, usisikie kinachoendelea. Ukikaa shauri lako. Ukachezea huko sasa, utantia simanzi mimi.
He, wewe tena mpaka huku. Alafu nikajua utajiongeza labda utapitia mabondeni ukaoge. Umekuja hivyo hivyo. Si mambo ya kuzalilishana. Unaua blandi.
Baruti, kaa kimya.
Ujio wako hata mimi ilibidi nikukimbie. Kimekukuta nini?
Haina haja ya kujielezea. Mimi naona nikwambie tu yalomkuta. Tumetoka hapa, tumeenda kule ulipotuagiza kwa yule mganga. Tumeenda tumefika mpaka pale. Nikamwambia yule mlambalipsi anakaa pale. Nikamwambia acha niende mimi wa kiume, wewe ni mtoto wa kike. Lakini akanikatalia katu katu. Akasema a a, naenda mimi mwenyewe. Mimi nitafanyaje? Nikamwambia nenda. Alivyoenda huko sasa, kipindi anarudi kilichomkuta ndo kama unavyomuona.
Labda tumuulize kimemkuta nini.
Baruti, muogope Mungu.
Toba. Mchawi unakuwa na imani ya Mungu. Hebu muogope Mungu. Na mimi naye narudi yale yale.
Mkuu, mimi ngoja nikwambie kilichonikuta. Nilienda paka pale kilingeni kwake. Nilipotaka kuingia pale anapotunza hazina yake, nilipigwa shoti na nikaanguka chini ghafla.
Haya mambo yameshakuwa mazito. Huyu mganga ana kitu cha ziada, si wa kawaida. Maana katika kijiji alikuja Bitimintanga, nimemtoa. Bimkota nimemtoa. Leo hii huyu nani?
Asa hao si wazee mkuu. Ila mimi nina wazo. Nilikuwa naona tungerudisha ujio wa Nana ili aweze kuja kutusaidia hii kazi. Peke yetu hatuiwezi mkuu.
Ujio wa Nana? Ama kweli Baruti, hili uliloliwaza ni zito na lina mwongozo ndani yake. Kwa nilivyofurahi, miguu ya watoto na makalio ya vikongwe
Na yapenda hayo.
vyote vyako leo.
Baruti
Shobo
kidogo.
mkuu yenyewe kabisa.
Kijana, kuwa na adabu kidogo. Ndio maana mnakuwa mnaharibu kazi kwa matani matani yenu haya kijinga. Haya, tawanyike.
Nimeipenda hii ya leo. Toka mama, toka. Ah, familia. Vipi? Hapo mwepesi. Ah, turudi ndani au umetosheka? We naye utaniwi. Ah, unasikia familia? After 3 months. Hapo nimebuma kidogo. After 3 weeks, sawa? Kuisha, kila kitu kinakaa sawa. Umenielewa? Simesafisha mirija yote mama. Pasafi. Umeionaje? Aigo. Ah, mimi naondoka zangu. Sawa? Sasa sio unune hivyo. Mcheka basi. Check like that. Ah, bye. Si umeshapaka hili pale kilingeni? Ah, we muda wote tu njoo pale. See you next time.
Ndugu zangu, hapa mnaponiona sipo peke yangu. Naishi na dada yangu.
Hi? Unaishi na dada yako?
Ndiyo. Ila kwa sasa hayupo. Kaelekea Gulioni. Nahisi siku mbili hizi atarudi.
Kaka, yaani hata sijui nianzie wapi ndugu yangu. Ila kwa jinsi mimi ninavyokuona, wewe ni mtu mwenye moyo wa pekee sana. Maana kama angekuwepo mtu mwingine tu baki, sidhani kama ingekuwa rahisi yeye kutupambania mpaka kutufikisha hapa tulipo sasa hivi. Ila mimi nakushukuru sana na namuomba Mungu uendelee kuwa na moyo wa hivyo ndugu yangu.
Nashukuru kwa hilo kaka.
Tunashukuru sana.
Alafu unajua tumezunguka sana. Tulipotoka ni mbali. Alafu sisi Wanyamwezi hatuwezagi kukaza katika mazingira msosi vipi?
Bana Tomwe, hebu naomba ujiheshimu ndugu yangu.
Basi limenitoka.
Kaka, si tunashukuru sana ndugu yangu. Tunashukuru sana sana. Na kama kuhusu masuala ya chakula usijali.
Ndugu zangu, kwa leo mtanisamehe. Maana nilikuwa nina mpango wa kwenda kula kwa kina Diladi.
Diladi si ndio yule mshikaji wako? Oh, kama vipi twendeni basi wanangu, ujue kulala ujue kwa kuhesabu misumari sio kweli. Tutakimbiana ndani humo. Twendeni kama vipi au?
Tomwe.
Naomba tulie ndugu yangu. Mbona mapepe hivyo ndugu yangu?
Basi blaza.
Bana kaka, sisi tunashukuru ndugu yangu. Yaani kama ni mazingira ya kula tu, hata kesho sisi tutarekebisha, tutakula tu. Ila tunashukuru tu ndugu yangu.
Naombeni radhi. Ila asubuhi nitaingia shamba kuchimba miogo ili tupate kula asubuhi.
Haina shaka.
Basi poa bwana shemeji.
Odi. Odi. Wewe mwenzetu vipi? Mbona chungulia chungulia? Kuna nini kwani?
Yaani mwenzio tangu siku ile mpaka leo sina amani kabisa.
Hebu acha kunichekesha. Sasa una la nini? Wakati kila kitu tushakimaliza.
Maliza kila kitu. Mchawi yule.
Kama uchawi huko, si tushamalizana naye. Sijui unaelewa. Wewe acha kuogopa. Sasa kwa yeye ni shoga yangu wewe ni muoga umepitiliza. Mimi muoga ila sio kama wewe. Wewe umepitiliza. Acha uoga.
Ndugu yangu, kuna vitu vingine vinavumilika ila sio uchawi.
Mama mdogo yupo?
Mama mdogo taa yupo.
Haya, umeona? Mamako mdogo haogopi. Wewe unaogopa. Unachogopa kitu gani?
Shamba na yeye na shamba. Ukimwambia usitoke, anasingizia oh, bila mimi kutoka nyie hamwezi kula. Yaani kwa mchawi baruti bora nisile.
Vipi? Aligundua chochote?
Kuhusu nini?
Tayari ushasahau, ona sasa. Kuhusu ile mimba.
Hajajua chochote. Lakini kwa jinsi nilivyo sasa hivi, nahofia atakuja kujua.
Aya, poa, tuachane nayo shoga yangu. Kuna sehemu nataka unipeleke.
Wapi?
Sasa mbona unakatisha furaha yangu?
Ni mbona vitu navifagilia sana? Hapana, kwa kweli. Kwa hilo mimi hapana, mimi siendi.
Kwani mimi si unaniamini?
Naenda. Lakini iwe mwanzo na mwisho. Sio kwa mimi rafiki yako ndo kila kitu chako mimi nitafanya. Subiri nikavae cheni yangu twende.
Oh, mganga huyo mganga.
Mbaga mume wangu, najua nimekukosea sana, lakini haina budi mimi kufanya hivi. Tuna shida na mtoto mume wangu, natambua. Eh? Na nimefanya hivi mradi tupate mtoto. Sasa hivi unavokaa, unanunia, unalia, uniongeleshi, unaniweka katika wakati mgumu mume wangu. Isitoshe, yule mganga mimi namuamini na anaaminika katika hichi kijiji chote hapa. Watu wengi wamesaidiwa na yule mganga. Hata we pia ni mwanga wa kusaidiwa na yule mganga. Hivyo tumwamini tu yule mganga, anaweza akatusaidia. Usinikasirikie mume wangu, najisikia vibaya.
Nimeishi nawe kwa muda mrefu sana. Huu ni mwaka wa 3 sasa. Kama kuna siku umewahi kunikosea, basi ni leo. Umefika mbali sana. Hivi unadhani kwa uwezo wake yule mganga alishindwa kuona njia nyingine ya kufanya mpaka atembee na wewe? Anafahamu wewe ni mke wangu mimi halali. Sawa, sikatai na shida ya mtoto, lakini angeangalia basi. Mbona ana mbinu nyingi? Kama alimuokoa mbwa na wenzie toka mzee Mwarabu, alishindwa vipi kutafuta njia nyingine? Alafu anafanya dhihaka mbele yangu. Mimi anachukuliaje?
Mume wangu, inabidi tu tuwe wapole, kwa maana sisi ndio wenye shida. Yeye anafanya tu kutusaidia sisi. Itabidi tumsikilize kwa kila anachokisema. Mume wangu, tuna miaka 3 sasa tujapata mtoto. Huenda hii ndo bahati yetu Mwenyezi Mungu ametuletea tukapata mtoto. Usiwe hivyo.
Katika hili hapana. Hapana mke wangu. Siwezi kuwa na imani naye hata kidogo. Yule ni mshenzi, yule ni mchafu. Amekuona mke wangu na kutunza vizuri. Mke wangu mrembo, mzuri, amekutamani. Hana lolote yule. Nakwambia kitu kimoja. Kwa muda ambao amesema yeye, nisipoona dalili zozote, nakwambiaje, huu mji ataama. Nitadili naye vizuri yule.
Mbaga, unataka kuanzisha matatizo tena eh? Hivi umesahau kilichokukuta kule kwa mzee Mwarabu? Alikufanya ukawa bubu, na yule yule mganga ndio aliyekusaidia. Unafikiri wewe ukileta mabalaa kule sisi tutaishije? Na yule mganga hawezi kukubali umpelekee mabalaa. Alikuponya ububu, ukimpelekea mabalaa atakuweka ukipofu. Nengeneka.
Mimi nimeshakwambia, nisipoona dalili zozote zile, atanitambua vizuri mganga wako. Simwamini hata kidogo yule. Kwanza mimi njaa inauma.
Basi sawa, ngoja nikakuandalie chakula.
Oh, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Jamani, anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka.
Aigo.
Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka.
Umeniuzi? Sio kwa uchawi wala mashetani, atayazingua yalokupanda kichwani.